Jambo kubwa sana, kubwa sana. Lakini mimi nimependa mlivyolifungasha. Nimetafuta neno zuri la Kiswahili, mlivyoipackage, kuifungasha hii siku ya leo na kukutana na watu wote hawa. Nawapongeza sana Smart Generation kwa kushirikiana na TANAPA kuhamasisha vijana katika kujifunza historia ya maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwani hii ni hazina kubwa sana kwa vijana wetu wa Tanzania, Afrika na duniani. Asante sana Smart Generation. Mama alisema hapa Malaiza kwamba you are indeed smart. Kwa Masozigwa mamangu nilikuelewa una maana gani hapa. Alisema hapa kwamba wewe una akili, na mimi niwaambie ukweli, ingawa hata penda kusema mimi ninachokisema, kama mama alivyosema Malaiza hapo. Mimi huyu kijana, mimi nilikuwa ni mwalimu wa chuo kikuu. Siku moja nikaletewa kijana mmoja kavaa kaptula moja ya kaki na soksi zake nyeupe na kiatu cheusi, kachomekea vizuri mwembamba. Wakamleta mtu mmoja, akamleta kwangu, ananiambia kijana na wazo lake, ana idea yake, yuko yeye nafikiri kidato kama sio form 2 form 1. Mimi nafundisha chuo kikuu. Akaniambia bwana, sisi katika kukaa tu mwana tukimleta kwako huyu kijana huyu ana mawazo yake, wewe utamsaidia. Sasa mimi nikawaza nitamsaidia, mbona mimi sina hela, nitamsaidia nini? Hawa wamewaza nini hawa? Tampa nini huyu kijana? Lakini nikawasikiliza. Nikaelezwa, nikamsikiliza, akaja na mawazo yake makubwa ya vipindi vya TV, vya redio. Lakini kwa form 1 kama sio form 1, form 2, form ngapi? Form 1. Huyo kijana form 1, mimi nafanya chuo kikuu. Nikamsikiliza. Hela mimi ya kumpa sina, kipindi kina akili zake kubwa kuliko umri wake. Huyo kijana alikuwa ni Caesar huyo hapa. Mimi nikamwambia sasa, wewe kwa akili yako nilivyokusikia, wewe nenda kwa Ruge Mutahaba. Katika ona va Ruge atakuelewa. Mimi nimekuelewa, lakini sitakufikisha unapotakiwa kufika wewe. Ila Ruge Mutahaba atakufikisha. Akaniambia, sasa nenda 220. Nikamwambia wewe nenda tu. Hata mimi nitaongea, lakini wewe nenda tu. Nikitaka ajifunze ule ugumu wa kwenda, nione akifika kule kama ana nia ile ya dhati ya kumfikia Ruge Mutahaba. Na mimi nikaongea na Ruge baadaye sana. Huyo Caesar ndio huyu hapa leo Smart Generation. Kwa hiyo mama aliposema ana akili sana, akili ndio kizazi cha baba wa taifa hiki. Baba wa taifa oye. Smart Generation oye. Na mimi nilimsikiliza kwa chuo simfahamu. Sijawahi kumuona, simjui. Leo hii ana hela kuliko mimi huyu kijana. Nisingemsikiliza nikamkuta leo yuko hapa Smart Generation kwa baba wa taifa, hivi ningesema nini mimi? Ndio kile ambacho ametuambia Masozigwa. Alikuwa akisema baba taifa, tupendane, tusaidiane, mheshimu kila mtu. Baba wa taifa kama mheshimu kila mtu. Hujui utakutana naye wapi tena. Leo mimi nimekaa hapa na Caesar yuko hapa. Nisingemsikia siku hiyo ingekuwaje? Baba taifa aliwaheshimu hao akina mama. Leo tuna rais wetu ambaye ni mama. Baba taifa singewaheshimu akina mama, leo ingekuwaje? Makofi kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tumeona ile heshima ambayo baba wa taifa aliwapa kina mama, wakapigania uhuru wa nchi yetu, na leo wanathibitisha yeye akiwepo. Si kwamba anajipendekeza kwamba angekuwa hai tungesema mnajipendekeza, lakini mnazungumza akiwa hayupo. Ile heshima ambayo baba taifa aliweka kwa kina mama, Mungu kaishikilia. Leo hii tuna rais mama jemedari mchapakazi, Rais Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa kina mama. Tunayo ni heshima ambayo baba taifa alianzisha, na wao wamesema mama zetu hapa. Kwa napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wote, hasa kwa vijana kutoka shule za msingi. Nimewaona hapa, mjipigie makofi. Wanafunzi oye! Sekondari na vyuo, kampeni hii kwa kutembelea kituo hiki cha nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa, ili kuweza kujifunza na kufahamu historia na mwenendo wa maisha ya mwasisi wa taifa letu la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa vitendo na kwa kuona. Sasa kwa sababu mimi ndio mkuu wa wilaya ya Kinondoni na mwakilisha Mheshimiwa Rais, sisi tuna vipindi vinaitwa vipindi vya EK, elimu ya kujitegemea ya kuongeza ujuzi. Kwa hiyo shule zetu zote za Kinondoni za msingi na sekondari, afisa elimu wetu wa msingi na afisa elimu sekondari kupitia kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni wakiwa na katibu tawala, na mimi nalifuatilia hilo kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wa shule zetu uwekwe mpango kazi, wakiwa shule zetu zote wametembelea nyumba hii na kujifunza mambo ya baba wa taifa.
Na natoa wito kwa vyuo ambavyo viko Kinondoni, vyuo vikuu vipo, wanasomea vyuo hakikishe kwamba vijana wao wanatembelea hapa, kwa sababu ukitembelea eneo hili utajifunza uzalendo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na ndio jambo kubwa sana ambayo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anatuambia kila siku, utajifunza misingi ya uongozi ambayo baba yetu wa taifa aliiweka. Tunaona mama zetu hapa, ni maisha ya kawaida tu ya usafi tu, yani usafi, kujipenda tu, wanatuambia hapa usafi tu. Lakini ule umoja wa uongozi kwamba mkiwa viongozi mshirikiane. Mambo haya hayaji hivi hivi, ni mambo ya kujifunza. Baba wa taifa alikuwa anapenda kusoma, kujifunza. Kwa hiyo tukipita hapa tutajifunza yote kwa vitendo, ili tusije kuwa kama vile kile chakula cha microwave. Ukiwa kinaiva, sababu kujifunza ni mchakato. Waje hapa na mimi nitalisimamia. Kwa neema hiyo, waandikie kabisa barua. Mimi nitaongea darasa, ataandika, katibu ataandikia barua wote wapite hapa ili waweze kujifunza. Waweze kujifunza. Waweze kujifunza. Lakini vile vile nimefurahi kwamba kwa sababu tuko hapa na dunia imebadilika. Na leo tunakwenda kuzindua jambo jema sana. Jambo kubwa sana nalizungumza hapa. Sasa kupeleka taarifa hizi kwenda kwa kizazi kimoja hadi kingine, lazima tuhifadhi hiyo content, maudhui hayo ambayo leo hii hapa uhifadhi huu Mama Sozigwa amezungumza na atazungumza tena, lakini Mama Deborah Mwenda atazungumza vile vile, Tatu Mtimizi kamanda kabisa, atazungumza kikamanda kamanda, hata akisimama kwa mnaona, akisimama unamuona kabisa mkakamavu, kanyoka. Penuel Laizer, mama wa itifaki. Na siku hizi tuna vijana, wakati niko Kitemeke pale, tunao vijana wa itifaki wanapenda diplomasia pale. Wengi wanapenda itifaki. Hiyo mambo ya protocol. Najua utazungumza leo pia. Mama yangu Bi Khadija Said atasema jambo, Mama Maro atasema jambo. Sasa wote hawa tungependa tuzihifadhi pia katika teknolojia ya sasa hivi. Mambo haya ya new media zihifadhiwe. Maana leo tunapata upande wa pili wa maisha ya baba taifa ambao watu wengi hawafahamu. Wanaona picha tu, hatuoni kwenye video, kwenye picha zile zinazotembea. Tunakiona baiskeli tunasema alikuwa ni mnyenyekevu. Akiza bao alikuwa ni mnyenyekevu. Lakini leo wapo ambao wanayazungumza haya. Na mimi Caesar Smart Generation kwa sababu uko nao hapa na kuaminia sana. Vikitengenezwa hivyo viklipu vidogo vidogo vikasambaa kwenye platform za new media, wanasema social media, mitandao ya kijamii. Yaani wiki hii nzima iwe hivyo vinakwenda. Nikiona Mama Sozigwa anazungumza pale, nione kakipande ka kijana ameitikia vipi pale, ka clip kamoja hako. Mama Sozigwa anazungumza pale, nimsikie Caesar umesema kitu pale. Kwa hivyo clip hivyo visambae, huu mwezi huwa ni wa kupeleka tu kuhakikisha kwamba watu wanafahamu kuna nyumba ambayo taifa alikaa hapa na akaweka mipango kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu ya Tanzania na kuwafanya waweze kutembelea hapa. Na Smart Generation tutengeneze ka hashtag. Hashtag. Sio ngapi anafahamu hashtag? Mama Sozigwa kuna hashtag, Mama Laizer siku hizi hashtag. Na Mantimizi kuna kitu kinaitwa hashtag mwenzangu. Mama Mantimizi anasema hivi. Inaitwa nini? Nyerere Smart Lifestyle. Hiyo namuongeza na kingine ili wajue kuna hapa. Si nyumba, mtasema si nyumbani kwa baba taifa. Siku nyumba. Yaani kuna kitu kisema ili watembee sana hapa. Nyerere Smart Lifestyle. Bi Khadija, unajua mambo ya hashtag. Wana mambo vijana wajukuu wako siku hizi. Mama Maro, Bi Mama Deborah, kuna mambo siku hizi yako hapa. Kwa hiyo mtutengenezee katika ya kisasa ili hii itembee sana na iweze kuonekana sana. Kwa hiyo sisi hapa tutajifunza amani ya nchi yetu ya Tanzania, tutajifunza umoja wetu, tutajifunza lugha yetu ya Kiswahili ambayo imekuwa sana, uzalendo wetu na mambo mengine mengi. Labda nimalizie tu kwa kusema kwamba maisha ya baba taifa yanatufundisha sisi viongozi mambo mengi sana. Na mimi ni mmoja wa kiongozi. Kwanza anatufundisha uongozi usitujae kwenye vichwa vyetu. Kuna wewe ndio wewe sasa, wengine si kitu tena. Maisha ya baba taifa anatufundisha ukiwa kiongozi shuka chini kwa wananchi, ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatuambia kila siku. Maisha ya baba taifa anatukumbusha uongozi ni dhamana. Uongozi ni dhamana.
Maana sisi pia viongozi siku hizi wakati mwingine unajua sasa ni wewe ndio uko hapa hapo utakufia hapa hapa madarakani. Wengine tena hawafai. Lakini maisha ya taifa yanatufundisha hayo. Lakini zamani kuona vyuo hivyo, siku hizi inakuwaje? Tunajifunza, wanasema street university. Sasa ndio hizi sasa huku. Nikigoogle kule kwenye Google search engine zile, sijui Google.